Kina mama, sensa ni maendeleo. Sensa imetupa uhuru. Tutumie sensa hii. Kura zote ni namba. Tukafuatilie wenzetu, watawaonyesheni hao. Wako watu wangapi hapa, wanawake wengine wangapi hapa wanaoweza kupiga kura ngapi? Na watoto ambao mwaka 2022 walikuwa na miaka 15, hao mwaka kesho wanaweza kupiga kura. Kwa hiyo wajibu wetu ni kufanya hiyo kazi, kwa sababu jinsi tunavyopata viongozi bora ndivyo tunavyoimarisha nchi yetu kuwa na amani na utulivu. Kwa ndugu zangu, kwa sababu tuna wataalamu hapa watasema, naomba nisiendelee kusema kusudi hawa wataalamu waweze kusema, lakini kikubwa ninachokisema kina mama, sensa ni maendeleo. Sensa imetupa uhuru. Maafisa wa maendeleo ya jamii sijui wako wangapi hapa, hebu wasimameni maendeleo ya jamii. Yuko mtaalamu tu basi. Wafundishieni akina mama mikopo, mabenki yote yote yanatoa mikopo, lakini wasiingie mtu anaanza kuchukua mara ya kwanza anachukua milioni 10. Hapana, chukua kidogo, ukimaliza wanakurudishia. Yote mabenki nakwambia yote, na yanawapenda sana wana kina mama, ingawa wanatoa mikopo si kwa wanawake tu, lakini kwa watu wote. Na hii ni kutokana na sensa yetu hii imeaminisha kwamba wako wana uwezo wa kukopesha. Baada ya kusema haya, naomba niwashukuru na niwapongeze sana kina mama, mjiamini, muendelee katika sensa hii kulea watoto. Watoto wetu wako ovyo siku hizi, mara nyingine tunawaogopa sisi wenyewe wazazi wao, watoto wametuzidi kwa kete. Hapana, mtoto wako kama unashinda kumwambia wewe, kamwombe kiongozi wa dini. Kama umeshinda wewe, kamuite mzee mwingine azungumze naye, kwa sababu hatutabadili watoto kwa kuwachekea ama kwa kuwaogopa na kuwaonea haya.
Sasa kuwakumbusha na kusisitiza kuwa kila mwanamke ana kila sababu ya kuchukulia matokeo ya sensa kwa umakini mkubwa, kwa kuwa yanamgusa kwa kila namna kutokana na mzigo mkubwa wa majukumu unaomkabili mwanamke katika jamii. Kwa kuangalia wingi wa wanawake nchini na namna matokeo yanavyotumika katika kufanya maamuzi yote muhimu yanayohusu maendeleo ya nchi yetu ambayo yanawahusu sana wanawake. Kwa maana nyingine, matokeo ya sensa ndiyo nyenzo muhimu ya kubeba ajenda kimkakati za maendeleo ya wanawake nchini, iwe katika siasa, utoaji, upanuzi na uimarishaji wa huduma za jamii na kiuchumi, fursa za kujiendeleza kiuchumi na vita dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia. Wingi wenu ninyi wanawake ndio unaothibitisha umuhimu wa nafasi ya mwanamke katika kuchagiza maendeleo ya nchi yetu. Kwa maana nyingine kusema kuwa matokeo ya sensa iwe ndiyo silaha yenu kila wakati mnapopaza sauti zenu kuhusu maendeleo na maslahi yenu na kwa nchi kwa ujumla. Wahenga walisema nyongeza huenda kwenye fungu. Kwa hivyo, kwa mara nyingine sina budi kuushukuru tena uongozi wa NBS ya kuwezesha mafunzo haya na kuonesha utawali wao na kuwajengea uwezo wanawake wa nchi hii. Naelewa kuwa mafunzo haya yamefanyika kwa viongozi wa wanawake wakiwemo wajumbe wa Baraza Kuu la Taifa wa UWT na waheshimiwa madiwani wote wa kuchaguliwa na viti maalum kupitia Chama cha Mapinduzi. Hivyo miongoni mwenu hapa itakuwa wengine ni mara ya pili.
Kukumbushana kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwenye kampeni ya utunzaji wa mazingira, hasa tukizingatia sasa hivi kuna mabadiliko ya tabia ya nchi, na sisi wenyewe wote tumekuwa mashuhuda, tunashuhudia mafuriko yanatokea sehemu mbalimbali, kwa mfano kama Kibiti, Rufiji, nafikiri mmesikia maporomoko ya Hanang', kuna maporomoko Mbeya na maeneo mengine mengi. Lakini majanga haya yote wakati mwingine ni sisi ndo tunasababisha, na ndio maana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ana kampeni ya utunzaji wa mazingira kupitia kauli mbiu yake ya kumtua mama kuni kichwani. Na kupitia kampeni hii sisi kama wabunge tumemuunga mkono.
Kwa kuhakikisha tunatoa nishati ya gesi kwenye maeneo mbalimbali ili kupunguza matumizi ya kuni na mkaa. Kwa hiyo niwaombe sana mama zangu tuendelee kuunga mkono hilo, lakini mimi kama mwakilishi wenu, kazi yetu sasa ni kuendelea kuishauri serikali kupunguza bei ya nishati mbadala ya gesi ili kila Mtanzania aweze kumudu kutumia gesi hiyo.